Tunatumbua wale ambao wako legelege, lakini wale ambao wanachapa kazi kama Aweso, kwa nini tutumbue bwana? Tunataka matunda yaonekane kwa wananchi na matunda yameanza kuonekana kwa wananchi. Kuna swala la barabara. Bahati nzuri hapa sina mtu wa barabara, lakini nataka niwaambie changamoto kubwa kwa Arusha ni maji na barabara. Maji tumeshafanyia kazi kuanzia awamu ya 5, kazi inaendelea. Lakini barabara nazo ni changamoto kubwa. Tutakachofanya ni kukaa na uongozi wa mkoa wa Arusha na wilaya zake, tuangalie barabara zile zenye kipaumbele ndizo tutakazoanza kuzishughulikia. Lakini mjue kwamba barabara kuna maeneo mawili, TANROADS na TARURA. Kwa tutafanya kipaumbele kwa TANROADS na kipaumbele kwa TARURA. Lakini tunachofanya ni nini? Tumeongeza uwezo mkubwa TARURA wa fedha na utaalamu ili barabara za ndani zinazolalamikiwa ziweze kutengenezwa katika kiwango cha changarawe. Barabara hizi tunataka zipitike miongo yote, iwe jua iwe mvua, watu waweze kupita, huduma zipatikane, mazao yatoke ndani yaje barabarani. Kwa hiyo ndio ahadi yetu kwenu na tunakwenda kuikamilisha, tunakwenda kuitimiza. Lakini tutajipanga wapi tuanze, wapi wengine wasubiri. Nimetoka maeneo mengine barabara zote ziko nzuri, lakini unadaiwa barabara kilomita 3 tunaomba lami mama, kilomita 4 tunaomba lami mama. Kila mtu anataka lami pale kwenye mlango wake, wakati maeneo mengine barabara bado ni za vumbi. Kwa hiyo tunajipanga kuhakikisha kwanza tunaunganisha wilaya kwa wilaya, lakini pili tunaondoa barabara za vumbi, tuweke za changarawe, wananchi waweze kupita muda wote. Kwa hili la barabara tutalifanyia kazi namna hiyo. Lakini pia kulikuwa na tatizo hapa la wafanyakazi wale wa shamba la Kiliflora, sijui Kiliflora, Kiliflower na malipo yenu. Hii changamoto tumeipata na tumeanza kuifanyia kazi. Tuko na NSSF watuambie ilikuwaje, kama michango ilikuwa inalipwa kule, kwa nini haijalipwa? Lakini tunajua kwamba mwenye shamba alikosea mahali. Tunaangalia jinsi ya kurekebisha yaliyokosewa na tuhakikishe kwamba wale wafanyakazi wanapata haki zao kwa sababu walifanya kazi. Lakini hiyo ni pamoja na kuangalia mali alizoziacha mwenye shamba, jinsi ya kuzitoa ili tupate fedha kulipa mishahara ambayo haikulipwa ya wafanyakazi. Kwa hiyo shida yenu tunayo na tunakwenda kuishughulikia. Lakini nilisema pamoja nami nimewafuatana na watu wengi hapa, akiwemo katibu mkuu maji, lakini pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Naomba apande kwenye gari mumuone.
Salimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ifanye nini? Kazi ifanye nini? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ndugu viongozi na ndugu wananchi, habari za asubuhi. Mheshimiwa Rais, mimi ni msaidizi wako kwa jukumu ulilonipa la kuwa mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na wajibu wangu namba moja ni kuongoza usimamizi wa utekelezaji wa kitabu chenye ahadi zilizotolewa mwaka 2020 kwa kipindi cha miaka 5. Kitabu kinaitwa Ilani ya Uchaguzi. Na kwenye ilani ya uchaguzi tumeainisha mambo mengi sana kwa ajili ya wana Arumeru, kwa ajili ya wana Arusha na kwa ajili ya nchi nzima. Mheshimiwa Rais, umeshaeleza mengi na mimi nisisitize tu kuweka mkazo kama msaidizi wako kwamba kazi yetu ni kuhakikisha tunasukuma kila kile ambacho tumewaahidi kitekelezwe ndani ya kipindi cha miaka 5. Humo ndani kuna swala la barabara, kuna swala la maji, kuna swala la miundombinu ya madarasa, Kuna swala la miundombinu ya afya na mengine mengi. Na niwaambie, nitataja baadhi hapa. Kila nikisema semeni siku saba. CCM oye! Hebu semeni siku siku. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ndani ya siku ameleta madarasa yote ya sekondari kwenye wilaya hii ya Arumeru. Makofi kwake. Lakini Mheshimiwa Rais ndani ya siku amehakikisha anashusha fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya afya kwenye vituo vya afya pamoja na hospitali zetu za wilaya ambazo zilikuwa kwenye mazingira yasiyoridhisha. Pigeni makofi kwa ajili ya Rais Samia. Nani kama Rais Samia? Nani kama CCM? CCM oye! Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia hapa kulisemwa changamoto ya umeme, kwamba umeme umepita lakini hauko kwenye vitongoji. Hii sasa kuna mambo mawili hapa. REA tuliwapa kazi ya kupitisha umeme vijiji vyote Tanzania, na wamefanya kazi nzuri sana. Vimebakia vijiji vichache kama 1000 na kati ya vijiji 12,000 na wamebakisha 1000 na kazi inaendelea. Na matumaini yetu ikifika mwaka 2023 vijiji vyote vya Tanzania vitakuwa vimepata umeme. Kazi ya pili ni kazi ya TANESCO sasa kuchukua umeme ulipofika na kuusambaza kwenye vitongoji kutokana na mahitaji ya watu. Kwa hiyo kazi yetu sasa ni kuunga nguvu, kuongeza nguvu TANESCO ili waweze kuifanya hiyo kazi. Na ndiyo maana mmeona juzi juzi hapa nimeivuruga TANESCO nikaiunda upya pamoja na Wizara ya Nishati, kwa sababu waende kufanya hiyo kazi ambayo ilikuwa inalegalega. Kwa hiyo ni matumaini yetu sasa kwa nguvu mpya tulioiweka, TANESCO inakwenda kusambaza umeme na vijiji na vitongoji vyote viwe vina umeme. Lakini pia nimepata taarifa, sijui kama ni ya kweli, kwamba kuna ujenzi wa maabara katika eneo hili ambayo haijamalizika. Lakini sikumsikia diwani kusema wala mbunge, nadhani hii siyo eneo hili. Sasa kwa ujumla, ndugu zangu, niseme kwamba yale yote kama alivyosema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, yale yote tuliyoahidi kwenye ilani ya uchaguzi tunajitahidi sana tuka ndani ya kipindi tulichoahidi, na ndiyo maana tunahangaika huku na kule kutafuta mikopo. Kifursa kidogo kikitokea cha kimkopo nafuu tunachukua ili tupige kwa mpigo na tuweze kusonga mbele. Tumepunguza sana changamoto za afya na elimu kwa fedha ya mkopo tulioipata juzi, na hii inatupa nafuu sasa tuanze kuangalia upande mwingine wa mabarabara. Lakini pia fedha hii imekwenda kwenye maji, lakini bado kazi ya maji tunaendelea nayo, kwa sababu mpaka tunamaliza mwaka jana tunaingia kwenye kampeni, maji tumefanya kwa asilimia 70, 74. Kwa hiyo bado kuna asilimia ya kufanya nayo. Tukimaliza mradi mkubwa kama huu na Arusha yote hapa jiji ikipata maji, tutakuwa tumesogea mbele. Lakini miradi ya aina hii iko kote kwenye mikoa huko, ili tumalize tatizo la maji. Lengo letu ndugu zangu ni kuwatumikia wananchi, na tunawashushia viongozi katika ngazi ya mikoa na wilaya watumikie wananchi. Nanyi mmechagua madiwani wawatumikie wananchi. Kwa hiyo muwe na macho ya wazi kuona diwani gani anatumikia wananchi na diwani gani ni mbabaishaji, ili huko mbele mjue nini cha kufanya. Lakini kwa nilivyoona hapa, diwani anajua vizuri kata yake, ameieleza vizuri. Kwa hiyo sisi kama serikali tunasimamia watu wetu wawajibike, wawatumikie wananchi. Nanyi simamieni mliowateua, wakutumikieni ili tuende mbele haraka haraka. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niombe Mwenyezi Mungu awabariki. Vijana, nataka kuambia nimewaona. Kichwa changu kinachemka.
Jinsi nitakavyowasaidia vijana. Kwa hiyo muelewe kwamba nikikaa akili yangu iko na vijana. Naangalia miradi itakayokwenda kuwasaidia vijana ili vijana wote wachemke, wafanye kazi, taifa lisonge mbele. Mwenyezi Mungu awabariki, na naomba sasa mniruhusu. Asanteni sana. Mabango tumeyachukua, mabango yote yamekusanywa, tunakwenda kuyafanyia kazi na tutarudisha majibu.